Endeleaje huko?
Nashukuru bosi, nimefika na nimepokea maboksi 10 ya simu kutoka bandarini na mzigo umefika salama.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sawa, hakuwa na usumbufu wowote?
Hapana bosi.
Acha tu ndugu yangu, nimeenda nimepimwa vipimo vyote, nimeingizwa kwenye lile dela lile la kizungu la kuingia mwili wote.
Yaani hadi kwenye lile lidude lile likubwa?
Ndio. Hakuonekani tatizo mama.
Nimejikaza kwa muda mrefu sana Wezi.
Zawadi, muda mrefu wapi? Nilikuwa nina muda hapo ofisini Zawadi.
Kweli. Sawa, lakini kumbuka ukimwona mtu siku moja tu ukiwa unampenda moyo wako unavyoteseka. Uko na mimi kazi haiwezi kuharibika.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya tabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu, safari ni yangu. Nilipenda mpaka nilipoteza njia.
Master! Master! Ni nini kinatokea? Ona leo anaumwa, nifanyaje? Una ajenda gani na familia yangu?
Vani, uliniahidi siku 2 Vani. Leo ni siku ya tatu. Nakupa usiku wa leo. Vinginevyo utampoteza.
Eh? Master!
Na ndoto za dhahabu nikazifunga kwa minyororo ya taabu.
Sasa hivi.
Moyo kanong'ona.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Za hapa?
Ah, salama. Za saizi mke wangu. Karibuni.
Asante.
Juma bwana.
Naam mama.
Kazi ulionipa mwanangu ndio hiyo unaiona, mke wako yuko mbele yako. Nimemleta. Ndio kazi ulionipa. Lakini sasa acha pombe. Acha pombe mwanangu. Pombe ni mbaya. Pombe haijengi, inabomoa. Huwezi kufanikiwa.
Sawa mama yangu, nimekuelewa kwa hilo. Kwa maneno yako mazuri na hiki ulichokifanya leo hii, mama yangu, sitoweza kukuangusha. Na kuahidi nitaacha pombe kwa sababu nampenda sana mke wangu. Nampenda sana. Ninaacha kuanzia leo mamangu.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani.
Ingia. Oh, nilikuwa najua ujio wako. Karibu mke wangu. Karibu, sio hofu. Karibu. Karibu, sio hofu. Karibu.
Ina maana kajuaje kama mimi nakuja hapa? Taarifa hizi nani kampa? Na hayo yote niliyoyapitia nahisi anayajua. Na anajuaje? Au ndo yeye kafanya? Mbona nimefika tu ananikaribisha na kusema karibu, na alikuwa anajua. Kivipi? Mbona ananiacha hoi?
Nashindwa hata kuelewa. Hapa katikati nitakiwa nitekwe. Baba naye ananiambia naye pia ni moe Stella. Sasa nashindwa kuelewa. Na Stella naye hanitaki. Sasa nifanyaje? Na macho ya Stella ndo password. Nashindwa hata nifanye nini. Sina baba, sina mama. Maisha magumu. Na babake Stella huwa ndo nilikuwa namtegemea. Pia ndo hivyo kapotea, mazingira ya kutatanisha. Sijui nifanyaje Mungu wangu.
Nimefungwa na maneno ya zamani.
Mama huwa kila siku ananiahidi ataacha pombe. Lakini kama kashasema ataacha, basi sawa, mimi nishamuelewa.
Mwamvita mke wangu. Sahau maneno yote ambayo nilikuwa naongea nyuma. Leo hii sitakunywa tena pombe.
Juma, usiongee tu kwa sababu niko hapa. Mtoto mwenyewe unamuona alivyo. Wewe ukicheza mbali huyu, yani huyu ni mke wako. Asije akabeba wengine Juma.
Mama.
Kweli kabisa. Yaani uache kabisa mambo kama haya.
Sio maneno.
Pombe haijengi, pombe inabomoa. Huyu ni mkeo huyu. Mshike vizuri ili muishi vizuri.
Sawa mamangu, nashukuru kwa hilo.
Ndio.
Ni mama wachache sana ambao wanapenda kuwatakia wanawe maisha mazuri. Nimefurahi mamangu. Na sitaki nikuangushe na kuahidi.
Sawa sawa.
Nitampenda sana mke wangu kwa sababu nampenda na nitazidi kumpenda.
Na pombe naacha kabisa.
Sawa sawa. Sawa.
Mimi tena pombe mama. Naacha. Yaani naacha kabisa.
Ndio ndio. Mwanangu umesikia?
Nimemsikia na nimeshamuelewa.
Mwanangu pombe ataacha. Akasema.
Karibu mke wangu. Umepona ukichaa?
Mume wangu, hapo mwanzo sikutarajia kuwa kichaa na sikuwa kichaa. Kwa nini hii hali ilinikuta?
Ni kweli nilipatwa na tamaa ya utajiri, ndiyo ikapelekea hayo yote.
Na mara ya mwisho tuligombana mimi na wewe kuhusu mtoto wetu, na mpaka hapo sikujua nini kinaendelea. Nataka kujua mtoto wetu yuko wapi.
Kuna kitu kilifanyika ili wewe upone.
Kufanya kipi mume wangu? Mbona sikuelewi?
Niliambiwa nifanye kitu ili wewe uondoke ukichaa, na ndio maana uko salama mpaka sasa.
Nasikia wewe ndo anaita master. Nimeelekezwa na mtu kwa hii boma yenyewe ndo natoa mali yote hii ya duniani, utajiri. Ndugu yangu, mimi nafanya kazi ambayo anafanya mbwa ile ya kukaa getini. Nimechoka ndugu yangu kung'ata na mbwa, muda wote napiga na. Nilikuwa naomba kidogo nisaidie na mimi nipate hiyo pesa, nipate utajiri, nimiliki pesa nyingi sana. Na mimi niwe bosi ndugu yangu. Nimiliki pesa yote ambayo iko kwa hii dunia.
Kijana, karibu kwenye himaya, karibu kwenye chama.
Asante sana.
Lakini unaweza kunywa damu?
Damu. Damu mimi nakunywa ndugu yangu. Mimi nakunywa kabisa damu. Si Masai nakunywa damu ya mbuzi, anakunywa damu ya ng'ombe. Hasa ya kuku ile, kama nachinja kuku natoka damu nyingi. Ile nakamata tu kuku sina shika namna hii nakula yote. Haina shida, Masai naua simba. Anakunywa damu haina shida ndugu yangu. Damu mimi haina shida kabisa. Nakunywa damu ndugu yangu. Kwa hiyo kitu ondoa shaka kabisa.
Nataka nijue mwanangu.
Hayakuwa mapenzi yangu, sikufanya kwa kupenda mke wangu. Ilibidi mtoto awe fidia ya wewe kupona. Kwa hiyo ilibidi binti yetu afe. Nakupenda sana mke wangu, na ndio maana wewe uko salama.
Mume wangu, unayatambua hayo unayoyaongea? Unayafikiria mara mbili?
Sikupenda kabisa yawe hivyo, lakini sikuwa na namna.
Tambua mume wangu, mtoto ni wa thamani sana katika maisha yangu, na nilikubali kuwa kichaa kwa sababu mtoto namhitaji na ni baraka ambayo nilipewa, na nilikataa mtoto kumtoa. Kwa nini tena umeruhusu yawe vile? Yule ni mtoto. Umejuaje mimi nitakuwa na vizazi viwili au nilipewa hicho kimoja?
Sikuwa na namna. Niliona wewe ni bora zaidi kuliko mtoto wetu.
Unaonekana ni jasiri sana.
Ndio.
Nzuri. Safi sana kijana. Lakini damu unayoifikiria sio damu hiyo unayojua wewe. Ni damu ya binadamu. Utaweza kuinywa?
Heta la masalau troi. Damu ya mtu.
Hayo rafiki atajaribu.
Hatujaribu kwetu. Masai, kwetu hatujaribu. Kwenye chama chetu tunafanya. Masharti utayaweza? Utaweza kutimiza masharti ya chama?
Ingawa hata binti yetu nilimpenda sana, lakini wewe kwa kuwa ni mtaji mke wangu, nilikuweka mbele zaidi kuliko binti yetu. Mtoto tunaweza tukapata mwingine, mke wangu. Hivyo yatupasa tufanye maamuzi mapya ili tuendeleze maisha kama unavyoona. Mali yote hii haukuiacha.
Mali hazina thamani katika maisha yangu, bali ni uhai wa mwanangu.
Namna gani tena mke wangu? Inuka.
Atakunywa.
Safi. Safi sana Masai. Una ujasiri wa hali ya juu. Na unaweza ukatimiza kila kitu ambacho kinachotakiwa. Safi sana Masai.
Mimi nitafanya.
Una moyo wa ujasiri na una kitu ndani ya moyo wako.
Hana shida, atafanya kwa sababu Masai ni jasiri na huwa hadi simba. Atatumia tu. Nataka pesa ndugu yangu, nimechoka.
Hiyo nzuri. Nzuri Masai. Utakuwa tajiri kuliko watu wote unaowaona hapa. Utakuwa tajiri brother. Na nakuahidi hakuna binadamu yoyote, hakuna kiumbe chochote kitakachokusogelea wewe. Karibu. Karibu Masai.
Asante sana.
Karibu. Karibu Masai. Nahitaji vijana kama wewe. Subiri na kuja. Na kuahidi. I promise my brother. Utakuwa tajiri.
Hii damu ya mtu inatoa wapi?
Vijana, mnaenda kuyaanza maisha mapya sasa. Nitawazamisha kwenye kina hiki cha maji ya bahari, maji matakatifu yatakayoenda kuwatakatisha katika ulimwengu mpya mnaoingia. Mtaishi humu ndani ya siku 7. Zitakapotimia hizo siku 7, ndipo mtakapoenda kuona uso wa dunia kwa mara nyingine tena, mkiwa mmezaliwa. Lucifer, naomba usimamie katika hili. Naomba wasimamie hawa vijana na kuwapa nguvu katika haya wanayoenda kuyatenda. Lucifer.
Na ndoto za dhahabu nikazifunga kwa minyororo ya tabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu.